Yanga umemsikia mwalimu wao, lakini pia kwa kutazama tu mchezo katika jicho la kawaida kama mchambuzi, Yanga wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi kwenye mechi zilizopita. Jana nafasi zilizotengenezwa zilikuwa chache sana. Kuna kitu kimebadilika kwa sababu ya mwalimu mpya, ama jana kuna kitu JKT walikuja nacho cha tofauti ambacho kiliwa surprise Yanga?
Kwanza ni wape maua yao JKT, walicheza vizuri sana jana, walidefend vizuri sana.
Ndio.
Nimemsikiliza vizuri mwalimu wao Ahmad Ali, mmoja kati ya kocha mzuri sana ambaye anafanya homework yake vizuri sana. Yaani ukiona timu yake jinsi ambavyo inacheza unaona okay, hii ni timu ambayo iko coached, wanajua wanafanya nini. Weakness yao ni kwenda mbele mpaka sasa hivi, lakini defensively JKT ni moja kati ya timu bora sana kwenye ligi ambayo tuko nayo, na defend vizuri sana. Amezungumzia tactical discipline, ni kitu muhimu sana ambacho aliwaasa wachezaji wake, na anasisitiza kwamba walifanyia kazi darasani, waliustadi vizuri mchezo, wakastadi vizuri Yanga, wakajua wanakwenda kudefend vipi. Nitakuja kuelezea jinsi ambavyo walikuwa na defend kwenye scenario zote mbili. Lakini kwa Yanga nadhani jana walicheza kama veterani. Walicheza kama maveterani jana. Tena yani performance ambayo kwa wao wenyewe wakienda kujiangalia
Maveterani huwa wanacheza vibaya always.
Maveterani hawana
maveterani.
No, mimi namuelewa, mimi namuelewa.
energy.
Mimi namuelewa, labda nimuelewe tofauti, lakini
Mimi nimechagiza tu. Baka unasahau tushai kufungwa na maveterani nani kidongo chekundu.
Sasa sisi tuna timu, sisi hatuna timu.
yeah, mimi nachoelewa labda akisema amecheza kama veterani akukuwa na unajua veterans unapasia ni wewe ulipo hapo Juma, mimi nakupasia hapo hapo ulipo. Huyu anapokea mpira anampasia yule pale.
Yani ndio ile
No intensity ya watu hawakimbii.
Ukitoka hapo huyu anampasia huyu.
kwa lugha ya Kizungu tunasema lethargic display.
Sawa? Unaelewa?
Yani wanacheza kama wamechoka.
Yaani sasa mpira unaocheza watu ambao ni bado vijana energetic ni kwamba kuna pasi nitakupa mguuni, kuna pasi nitakupa mita 3 ukimbilie. Mtu mwingine atatoka pale atafanya movement bila mpira, atatengeneza hiyo space.
Tembea ya.
Kuna mtu atakuja huku atapewa kwenye hiyo space kutengeneza hizo creations za hizo space. Lakini kama ni kupasiana tu kukupa hapo mguuni ulipo, yani anamaanisha hata kama mimi ningekuwa timu yao ukinipa napokea nampasia mtu mwingine.
Okay, tuendelee.
Shughuli jana, yani Yanga ni kama maveterani. Amezungumza kitu Evans. Kuna muda unajiuliza goli linatoka wapi? Linapatikana vipi? Huoni determination, intensity hamna. Dube ni kama alikuwa anawakaba jana, yani ni kama Yanga walikuwa wanacheza wachezaji 10 uwanjani. Sasa unajiuliza hii timu kweli iko serious, inataka ubingwa? Kuna muda unategemea reaction ya mwalimu kwenye benchi Hamdi, and then naye ni kama anawapa signal kwamba mimi siwajui, ndo kwanza nimeingia, sijui fulani ni fulani, bado sijajua, chezeni mnavyojua nyie wenyewe. JKT wanapata nguvu, wana defend vizuri sana, na nakubaliana na Evans, inawezekana hata mechi ingechezwa masaa 24 Yanga wasingepata goli. Sikuona kabisa idea za wao kupata goli. Ilikuwa ni mechi ngumu sana kwao, hawakutaka kujitoa zaidi ili kuweza kushinda mechi. JKT walijua kabisa Yanga ni wazuri sana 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 kwenye transition. Ni wazuri kweli kweli. Yaani JKT wakiwa wana mpira sasa wao ndo wanatoka nyuma. Walikuwa makini sana, wanatengeneza kitu kinaitwa rest defense. Kwa sababu waliamini ukiwa na mpira umetoka nyuma unakuja kwenye mstari wa katikati, Yanga wanaweza wakapora mpira na pale pale wakakuadhibu. Tunatoka vipi nyuma? Tunatengeneza rest defense ambayo kama Yanga utaiba mpira kwenye transition, basi unakuwa na idadi kubwa ya watu. JKT wakiwa wanatoka nyuma, utaona masenta baki wawili wanatanua, kwa maana ya Nangu ambaye jana alikuwa na mechi nzuri sana, lakini pia Katanga. And then mafullback wawili hawa, kwa maana ya wao ambaye alianza kabla kuja kutoka kipindi cha pili, alikuwa anasogea kidogo mbele, yani asogei kuja kwenye mid third, bali anasogea mbele kidogo sana, yani ni kama anakuwa sambamba na hii line ya masenta back wawili. And then pia Karim naye alikuwa naye anasogea kidogo, hata aendi kwenye mid third, yani anasogea kidogo mbele. Kwa hiyo ni kama ni mstari ambao wa watu wanne, lakini ambao wameachana kidogo sana, distance ndogo sana. And then mbele yao kulikuwa kuna hawa viungo wawili wa chini. Tulimuona Msenge ambaye alicheza vizuri sana, lakini pia Machezo. Kwangu mimi huyu ndo mchezaji bora sana wa mechi.
Machezo, he had a fantastic game jana. Yani amecheza vizuri kweli kweli eneo la katikati. Kwa hiyo alikuwa anabaki and then Msengi anasogea mbele kidogo. Kwa hiyo ukiangalia left defense ya JKT jana ina wachezaji watano nyuma. Una masenta baki wawili, una Nangu, una Katanga, lakini pia ukiangalia pembeni hawa mafullback wawili wamesogea mbele kidogo kwa maana ya Wawa na Karimu, and then utamkuta Machezo au Msengi mmoja amebaki and then mwingine amesogea mbele kidogo, and then kuna line ya mwisho ambayo inakuwa na watu kama kina Magulu, Dilunga pia jana tulimuona, lakini pia alikuwepo Gamba pia ambaye jana alicheza vizuri sana na Maneno. Kwa hiyo JKT wanatoka nyuma wakiwa hivyo, wako kwenye shape hiyo. Kwa in case Yanga wakiiba mpira kwenye transition, basi JKT wanakuwa na idadi kubwa sana ya kudefend hiyo mipira ya counter attack ambayo Yanga wamekuwa wana apply na kupata magoli mengi sana. Lakini sasa Yanga wao wakiwa na mpira, JKT wana defend pia kwenye low block au mid block, wanakuwa compact kweli kweli. Utakuta ni wanne, lakini pia unamkuta Msengi na Machezo wanatengeneza line ya pili, and then kuna line pia ya wachezaji wanne ambao wanakuwa mbele. Kwa hiyo Yanga walikuwa na struggle sana kuvunja line ya kwanza and then waje kuvunja line ya pili and then wavunje line ya tatu. Wakifanikiwa kuvunja line ya kwanza ya watu wanne, basi line ya pili Machezo na Msengi wana uwezo wa kufanya interception na kuwafanya wapitie wide. Wakipitia wide, kuna mafullback wawili ambao jana walikuwa na defend vizuri sana, lakini kuna muda pia hao masenta back wawili Nanga na Katanga nao wanafanyaje? Nangu na Katanga nao wanasambaa pembeni, in case mafullback wamepitwa, basi wanakwenda kuintercept, wanaokoa hatari zote. Kwa hiyo Yanga wakawa na struggle kweli kweli kuweza kuwa open up JKT ambao jana walikuwa wamejipanga vizuri sana.
Kumbe Yanga hawakuwa na shida, ni JKT ndio walitengeneza mazingira magumu Yanga kucheza.
Walikuwa vizuri.
Yanga tumeiona ikiwa inatengenezewa mazingira magumu na inashinda. Jana na wao hawakuwa vizuri, hawakuweka intensity inayohitajika, lakini pia hawakujitoa kwa 100% kukimbia zaidi. Kwa hiyo huwezi kuwanyima credit JKT kama ambavyo nimezungumza, lakini na wao walikuwa down kwenye mechi ya jana. Kwa hiyo JKT walifanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Weakness yao ilikuwa ni tunatoka vipi nyuma kuweza kuwafunga Yanga kwenye counter attack. Hapa nadhani ndo weakness ya JKT imekuwa inaonekana msimu huu kwamba kwenda mbele bado kuna mapungufu kidogo yanaonekana. Nadhani jana ni chance moja ambayo niliona JKT wangekuwa makini sana wangeweza kuitumia. Ilikuwa ni counter attack, ilikuwa ni 2v2, no, ilikuwa ni 3v2. Badala mchezaji wa JKT aweke pasi upande wa kushoto, alimpa mchezaji wa kulia kama unakumbuka.
Yes, ilikuwa Hassan Dilunga alipaswa kumpasia Kada upande ule kule, akapiga upasi ya kulia huko. Ile upasi ya kushoto ingekuwa ina maana zaidi kwa sababu kwanza mtu aliyekuwa anakimbizana naye alikuwa tayari kasha face upande huu.
Yeah.
Kwa yule mtu aliyekuwa anatoka kushoto alikuwa yuko mgongoni kwa huyu defender.
Sure.
Sasa defender alipaswa kugeuka ili kumfuata yule. Kwa hiyo ingeweza kuwa pasi tena kwa huyo aliyetoa mpira akafunga kirahisi, au yule akapita mgongoni akaenda kufunga. That would have been a goal.
Yeah.
Yeye aka opt kupasia huku huku anakuangalia. Lakini pasi nzuri ilikuwa ni ya kushoto.
Yeah, decision making ilimwangusha pale.
Kabisa.
Ile pass kama ingeenda upande wa kushoto ilikuwa ni goli, yani ilikuwa ni chance kubwa sana na ndo chance ambayo
But Yanga pia
Lakini hata aliyepokea mpira ulifika.
naikumbuka zaidi.
Lakini baada ya kufika aliufanyia nini?
Mpira ulifika lakini tayari engo ilikuwa tight, yani tofauti na mtu ambaye alikuwa upande wa kushoto, kwa sababu kama Jemedari alivyozungumza tayari defender isha close upande wa kulia.
Yeah.
Ina maana pass kama ingekuja upande wa kushoto, huyu wa kushoto alikuwa na room kubwa sana la kulitazama goli, kwa sababu tayari center back alishahama. Ni chance ambayo naikumbuka kwa upande wa JKT, lakini jana wamedefend vizuri sana, walikuwa wana nidhamu. Nadhani ni dakika chache tu wachezaji wao wali switch off. Nakumbuka walipata kadi wachezaji wawili, yani mmoja alienda kumgonga Iziti Aucho kama mnakumbuka, na Max Nzengeli.
Na Max.
Wa kwanza aligongwa Maxi, baada ya hapo mwingine akamgonga Muda.
Lakini baada hapo
Yeah.
Mudathiri ya basi ya
Yes, Muda, lakini ile Muda ilikuwa ni reaction ya foul ambayo alikuwa amefanyiwa mchezaji kule pembeni na hivyo.
sio nangu kweli
Hapana.
Kule.
Nangu yeye alikuja kupata kadi, alikuja kumgonga Dube baadaye. Kwa hiyo hawapata kadi tatu.
alimgonga Dube ya.
Okay.
Yeah.
Kwa ni mechi ambayo niwapongeze sana JKT, lakini mechi ya jana Yanga wamecheza hovyo na sijajua na I don't know ni kitu gani kinaendelea kwa Prince Dube guys.
Dube
Prince Dube amekuwa mchezaji wa kawaida sana. Amekuwa mchezaji wa kawaida sana.
Kwani Dube kashakuwa sio wa kawaida lini?
Yaani kama amewahi kupewa 70%, sasa hivi ameshuka mpaka 25. Yaani ametepeta kweli kweli. Kuna muda unatarajia Dube
Lakini kwa mchezo wa jana unawezaje kumjaji Dube?
Kwa asilimia hizo mpaka ligi
unajua nini?
Ngoja kwanza Hans.
inaisha anakuwa kwenye negative.
Unajua nini? Mchezaji binafsi unaweza ukamwona juhudi zake binafsi. Dube jana alikuwa anaonekana ni mchovu. Kuna muda unatarajia mimi ni Stephane Aziz Ki, mimi ni Chama.
Si ni Yanga yote kama ambapo ulikuwa unaelezea.
Niko na mpira, natarajia ufanye movements all the time. Nikuwekee mpira. Kuna muda Chama alionyesha kabisa signal na kuwekea mpira pale. Dube hatembei, haendi kabisa kwenye movement. Ile pasi ilipotea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.